Je, unafahamu faida tano za upendo wa kwanza, mume au mke katika mahusiano au ndoa? Kutengeneza upendo wa pili huwa ni gharama, sio rahisi kama wengi wanavyofikiri, lakini kuna faida tano za upendo wa kwanza. Jambo la kwanza au faida ya kwanza ni mwanaume huwa ana upendo wa dhati. Sizungumzii wale wanaume ambao wanataka wafanye mapenzi alafu waondoke, nazungumzia wanaume ambao wanapenda. Kwa hiyo hali hiyo, faida ya kwanza ya upendo wa kwanza ni kwamba mwanaume huwa na upendo wa dhati. Yaani hii itaashiria wazi kwamba mwanaume anaweza akawa anajitoa kuonesha kwamba ana upendo wa dhati kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ya upendo wa dhati. Na pia faida ya pili, mwanaume ni rahisi kutumia muda mwingi kumwaminisha jinsi gani anampenda mwanamke. Hii hata mimi isha kunikumba kwamba naweza nikatoka Tabata mpaka Tegeta kutembea kwa miguu ili mradi niweze kumuona mwanamke au kuongea naye. Hii ni faida ya kwanza ya upendo wa kwanza baada ya kuwa katika mahusiano au katika ndoa. Na pia faida ya pili ya upendo wa kwanza ni kwamba huwa ni rahisi kumjua mwenza wako kwa urahisi maisha yake. Hii ni kwamba ni rahisi sana kwa mwanaume au mwanamke kuanza kuzungumza maisha yake kwa sababu ni upendo wa kwanza huwa una nguvu sana. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya faida ambayo unaweza kuipata ya upendo wa kwanza. Na pia faida nyingine ni kwamba ni rahisi kumfanya mwanaume aweze kuropoka siri zake zote kama hajawahi kukuambia siri zake. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya faida ya upendo wa kwanza. Na pia faida nyingine, kuwa na furaha pale anapoona message ya au simu ya mpenzi wake. Hii pia ni mojawapo ya faida kubwa ambayo huwa inapatikana kwa upendo wa kwanza. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya faida ambayo unaweza kuipata kwa upendo wa kwanza. Na pia faida nyingine, kuumia pale mwenza wake au mwenza wako anapokuwa amekwazika kwa jambo lolote. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya faida ambayo unaweza kuipata katika upendo wa kwanza. Nyongeza ya upendo ni mwingine, ni rahisi sana kwa mwanaume kutoa pesa kwa mwanamke kwa sababu anakuwa anadhihirisha kwamba anampenda huyo mwanamke. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa pamoja na ushauri, bila kusahau kupata video za style za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za style za mapenzi ambazo zitaweza kufundisha namna gani ya kuweza kuingia katika mahusiano na pia namna gani ya kuweza kuepuka kuingia katika matatizo. Hakikisha pia unapata video za style za mapenzi ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanya faragha.